Leo ninataka tujadili kitu ambacho marafiki zangu wanaofuatilia vipindi vyetu wamenitumia message wakitaka kujua sisi Wakristo tunapata wapi tarehe 25 kuwa ndiyo siku aliyozaliwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo ni swali zuri sana, hata nakupigia makofi wewe ndugu yangu ambaye umeuliza swali hilo. Hilo ni swali zuri sana. Watu wengi sana wametia mikono kutaka kujua na wengine kuelezea juu ya sikukuu ya Christmas ambayo ni tarehe 25 mwezi wa 12. Watu wengi sana wa kila mmoja kwa namna yake ameelezea. Sasa huu ndio ukweli unaothibitishwa na Biblia. Yesu asifiwe. Kwa mujibu wa Biblia kwenye kitabu cha Yeremia ile sura ya 52 kuanzia mstari wa 31. Biblia inasema, hata ikawa katika mwaka wa 37 wa kuhamishwa kwake Yehoyakini mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 12, siku ya 25 ya mwezi, Evil-Merodaki mfalme wa Babeli, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, akamuinua kichwa chake Yehoyakini mfalme wa Yuda, akamtoa gerezani, akasema naye maneno mazuri, akaweka kiti chake juu ya viti vya wafalme waliokuwa pamoja naye huko Babeli. Naye akabadili mavazi yake ya gerezani, akala chakula mbele yake daima siku zote za maisha yake. Na kwa posho yake alipewa posho ya daima na mfalme wa Babeli. Kila siku alipewa posho hata siku ya kufa kwake, siku zote za maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana rafiki yangu. Tumesoma maandiko haya. Mfalme wa Yuda Yehoyakini alipokuwa ametekwa, amepelekwa kule Babeli, akawekwa gerezani. Sasa akatawala mfalme mwingine. Huyo mfalme mwingine, Biblia inasema akamtoa katika mwaka wake wa kwanza akisherekea kutawazwa mfalme Evil-Merodaki, katika kutawazwa kwake kuwa mfalme, kwenye sherehe yake akamtoa Yehoyakini mfalme wa Yuda. Wakati ule Yehoyakini alipotekwa na kuwekwa gerezani, Israeli yote ikanyong'onyea, ikawa katika hali ya utumwa. Israeli yote ikawa katika huzuni ya ajabu. Sasa alipokuja Evil-Merodaki mfalme wa Babeli, katika sherehe yake ile akamuinua, akamtoa gerezani mfalme Yehoyakini mfalme wa Yuda. Alipomtoa gerezani akamuinua, akamketisha kiti chake akakipandisha, akamketisha pamoja na wafalme wengine. Na Biblia inasema akaweka kiti chake juu ya wafalme wengine aliokuwa nao huko Babeli. Na akara pamoja naye, akayaondoa mavazi yake yale ya kifungwa, akampa na posho. Jambo hilo likatangaza uhuru wa Israeli. Israeli wote wakaachiwa huru, na Yuda wakasherekea, wakaanza kuabudu. Najua mfalme Yehoyakini alipokuwa amewekwa gerezani, kibaya sana ambacho Wababeli walikuwa wamekifanya ilikuwa ni kuzuia ibada za Mungu. Wakati ule Wababeli walikuwa wanaabudu Mungu Nebo. Kwa hiyo wakazuia kwamba asiabudiwe Mungu mwingine zaidi ya Mungu Nebo. Kwa hiyo kwa kuwa mfalme wa Yuda Yehoyakini alikuwa amewekwa gerezani, Israeli wakashindwa kuabudu. Wakashindwa kuabudu kwa sababu waliweka magavana wao huku Yerusalemu na maeneo mengine ya nchi, ambao walikuwa wanazuia, wanawalazimisha Israeli wote waabudu miungu ya Kibabeli, wasiabudu Mungu Yehova, wasimwabudu Mungu wao, Mungu wa Israeli, wasimwabudu Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Badala yake wamwabudu yule Mungu wa kule wa Wababeli, Mungu Nebo. Sasa Biblia inasema Evil-Merodaki alipomtoa Yehoyakini kutoka gerezani, kukaripuka, kukawa kuna sherehe ya ajabu, kukawa kuna furaha kubwa. Sherehe ile ikaendelea kuazimishwa katika Israeli. Kila ilipofika tarehe 25 ya mwezi wa 12 wa mwaka, Israeli walikuwa wanasherekea. Bwana Yesu asifiwe.
Israeli walikuwa wanasherehekea hapo, Yesu hayupo, Yesu hapo hajazaliwa. Israeli walikuwa wanasherehekea sherehe ya kurudishiwa uhuru wao wa kumwabudu Mungu, sherehe ya kurudishiwa uhuru wao wa kutoa mpaka dhabihu kwa Mungu wao. Na sasa kukawa kuna uhuru baada ya Yehoyakini kutolewa kutoka kwenye shimo lile la kigereza. Wale magavana wa Kibabeli waliokuwa wamesambazwa katika Israeli wakarudishwa kule Babeli. Waliporudishwa Babeli, kwa hiyo hawa huku wakasherekea sana sikukuu ile, ikaendelea kuwa sikukuu ya kukumbukwa mwaka hadi mwaka. Wakati wanaendelea sasa, baada ya miaka mingi kutokea baadaye, sherehe ile iliendelea ya kusherekea siku Yehoyakini mfalme wa Yuda alipotolewa gerezani na kuketishwa katika kiti cha ufalme wake, akivikwa mavazi yake na akipewa posho yake ya kifalme. Yesu asifiwe. Sasa tusome kwenye kitabu cha Mathayo ile sura ya pili kuanzia mstari wa kwanza. Ukumbuke tunajibu swali la tunapata wapi tarehe 25 kuwa ni siku ya Christmas, kuwa ni siku aliyozaliwa Yesu. Kwenye kitabu cha Mathayo sura ya pili kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inasema Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Basi mfalme Herode aliposikia hayo, alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao, Kristo azaliwa wapi? Nao wakamwambia, Bethlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na manabii. Nawe Bethlehemu katika Yuda, katika nchi ya Yuda, hu mdogo kamwe katika majumbe wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa mamajusi waliona nyota ya Yesu kutoka mashariki. Hiyo inayoitwa mashariki ya mbali inaweza kuwa ni Taiwan, Thailand kule au Filipino kule. Wakatoka huko wakaenda mpaka Israeli, wakafika Yerusalemu. Walipofika Yerusalemu, sasa kumbuka tarehe 25 ya mwezi wa 12, kama tulivyosoma kwenye Yeremia sura ile ya 52 mstari wa 31, kukawa kuna sherehe kwenye kasiri ya kifalme kule kwa Herode. Kukawa kuna sherehe, wamekusanyika watu wote mashuhuri ikulu ya Herode, wamekusanyika hapo mpaka na makuhani wamekusanyika hapo, wanasherekea. Hawa watu wa mamajusi wa kutoka mashariki walipoona, ujue hawa watu magicians hawa walikuwa ni wasoma nyota, walikuwa ni astrologers hao. Walipoona kuna sherehe ikulu, na wao wakaenda wakauliza hivi, bwana, sisi tunajua sherehe hii ya kifalme. Wakauliza ni sherehe gani hiyo? Wale kule wakasema ni sherehe ya mfalme wa Yuda. Walipojibiwa hivyo, ndo wakaenda mpaka kule kwa Herode kuuliza, yuko wapi aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Sisi tuliiona nyota yake toka mashariki, lakini na sisi tumekuja tujiunge kwenye sherehe hii, tumekuja ili kumsujudia. Ona, hawa wao mamajusi wanachojua kinachosherekewa hapo, wanajua Herode pamoja na wakuu wa Israeli wanasherekea kuzaliwa kwa mfalme wa Wayahudi. Wakati wanaamini kuwa wanasherekea habari za kuzaliwa kwa Yesu, lakini Herode na wakuu wa Israeli walikuwa hawasherekei kuzaliwa kwa Yesu, hata hawakujua kama Yesu amezaliwa. Wao ukumbuke Yesu alizaliwa Bethlehemu, hao wako Yerusalemu. Wao walikuwa wanasherekea sherehe ya Yehoyakini mfalme wa Yuda kurudishwa kwenye kiti chake cha utawala, kwenye kiti chake cha enzi, na Israeli kuachiliwa ili kumwabudu Mungu upya, kumwabudu Mungu tena. Kwa hiyo unaona, Hawa Israeli walikuwa wanasherehekea tarehe 25. Hawa mamajusi wanasema amezaliwa, tuliiona nyota kabla hajazaliwa, lakini sasa ile nyota tuliyokuwa tumeiona ili tuelekeze sisi kama wanyota, sisi kama wasomaji wa nyota, sisi kama astrologers tulijua mpaka tarehe hii huyo mtoto atakuwa amezaliwa. Kwa hiyo ni vizuri kwanza kujua tu kwamba hatua ya kwanza kabisa tarehe 25 inapatikana kupitia sikukuu ya Kiyahudi ambayo ilikuwepo kabla Yesu hajazaliwa, ambayo ilikuwa ni sikukuu gani? Yehoyakini mfalme wa Yuda alitolewa gerezani tarehe 25 ya mwezi wa 12 katika mwaka wa kwanza wa Evil-Merodaki mfalme wa Babeli. Katika kutawala kwake, kwenye sherehe alimtoa Yehoyakini. Kwa hiyo akawarudisha na magavana wote waachiliwe, wawaachie Israeli waendelee kumwabudu Mungu wao. Kwa hiyo ile sherehe ya kwanza kabisa ndio inayotujulisha. Lakini kwenye nyaraka za Kirumi wa Herode kumwandikia Pilato, anaongelea kwamba kalenda ya Kiyahudi ilikuwa inafuata misimu na mifumo. Ilikuweko miezi ilikuwa inafuata mfumo wa runa, na ilikuweko miaka iliyokuwa inafuata mfumo wa miale ya jua wa sora. Anasema lakini ni kama Israeli yote imetahayari na kukubali, dunia yote imebadilika, kwa maana siku huyu mtu aitwaye Yesu alipopelekwa hekaluni siku ya 8, dunia yote ilitikisika na majira tangu hapo yakabadilika katika Israeli. Nasi tumeitunza kuwa ndio siku ambayo Bwana ameanza majira mapya. Ukumbuke kalenda ya Kiyahudi ilikuwa inafuata misimu ya mavuno, misimu ya kupanda, wakiongozwa na jua na mwezi. Sasa tusome kwenye kitabu cha Luka sura ya 2 kuanzia mstari wa 21. Hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri, aliitwa jina lake Yesu, kama alivyoitwa na malaika kabla hajachukuliwa mimba. Kwanza nisimame hapo. Nimeongelea hizo epistles ambazo ilikuwa ni mawasiliano kati ya Herode na Pilato na Kaisari, wakielezea hizo ziliandikwa baada ya Yesu kuwa amekufa na kufufuka, akielezea uungu wa Yesu. Herode alikuwa anauthibitisha uungu wa Yesu kwamba hata katika Israeli ujue huyu Herode sio Herode aliyekuwepo wakati Yesu anazaliwa. Huyu alikuwa ni Herode mwingine. Herode ambaye alikuwepo wakati Yesu anazaliwa ndo huyo mtu ambaye yeye aliamuru Yesu watoto wote wa kuanzia miaka 2 kushuka chini wauawe. Huyo Herode alikufa baadaye. Huyu ni Herode mwingine, anaelezea uungu wa Yesu. Anasema hivi, taarifa nilizo nazo za wachache waliokuwa wamemwelewa na kukubali kwamba yeye ni mfalme wa Wayahudi. Kinyume, anaongelea kwamba walioasi, anaongelea kama walikuwa wameasi, yeye ndiye mfalme wa Wayahudi. Akazaliwa kitoto, kile kitoto wako watu wakakikubali, wakasema ni mfalme wa Wayahudi. Na anasema mji wa kwanza kuasi ulikuwa ni Galilaya, ulikuwa ni Galilaya na Nazareth. Kwenye hiyo barua anasema miji ile iliasi wakakubali baada ya kusikia ngurumo za malaika. Yeye asemi, lakini Biblia inasema malaika wakasambaza habari, lakini yeye anasema baada ya kusikia ngurumo za malaika. Sasa hii siku ya 8 ambayo yeye anasema alipoletwa hekaluni kama kawaida ya Wayahudi, alipopelekwa alikuwa anaelezea Herode, anamwelezea, anatuma hiyo barua zake anazipeleka kwa Pilato ili Pilato azipeleke kule Rumi kwa Kaisari. Sasa anapomwelezea hizo barua, kuna hizo barua tutaziongelea, zina ubora wake. Yaani hao ndio waliomuongelea Yesu kuliko hata na Biblia inavyomuongelea tulionayo leo. Anamuongelea Yesu kwa namna ya ajabu. Anasema kwamba siku ile ya siku ya kufa kwake Yesu, anasema jengo lake, kasiri lake lilibomoka, Na binti yake yule aliyecheza muziki alafu akaomba kichwa cha Yohana akafia kwenye jengo hilo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndo huyo anaelezea kwenye maelezo yale, anaelezea kwamba siku ya 8 alipoletwa hekaluni, dunia ikabadilisha majira yake, ikabadilisha misimu yake na nyakati zake. Anasema na Israeli yote tukatahayari na tukakubali ya kwamba Mungu ameanzisha majira mapya. Na mtukufu Pilato, hiyo tarehe tumeitunza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa utaona, ukumbuke maelezo ya Herode kwa Pilato, anasema Israeli yote wakakubaliana. Maana yake kukatokea badiliko la hiyo kalenda ya Kiyahudi, hiyo Jewish calendar, wakakubaliana imebadilika, yani wakasema imebadilika, ianze upya, kwamba dunia ni kama imeanza upya. Sasa utaona, turudi pale, hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri, aliitwa jina lake Yesu. Kwa hiyo toka anazaliwa kukawa kimya, hakutajwa. Walipomwita tu Yesu ile siku ya 8, ndio dunia ikatikisika. Kwa mujibu wao, ndio dunia ikabadilisha majira. Ukumbuke malaika Gabrieli alienda kwa Mariamu, Israeli yote haikujua. Akamwambia utapata mimba, utamzaa Yesu, utamwita jina lake Yesu, kitakachozaliwa ataitwa kitakatifu, mwana wa Mungu aliye hai. Wakati malaika anaongea Mariamu, Israeli yote haikujua. Mpaka Yusufu aliyekuwa amemposa Mariamu hakujua, mpaka akataka kumwacha. Biblia inasema malaika Gabrieli akamwendea akasema, usimwache, hiyo mimba alionayo sio ya uzinzi, hajazini. Hiyo mimba alionayo ni uweza wa Mungu umetenda kazi. Hiyo ni mimba ya Roho Mtakatifu. Israeli wote hawakujua, hakuna aliyekuwa amejua. Lakini ukumbuke Mariamu aliambiwa utamwita jina lake Yesu. Kwa hiyo toka Yesu anazaliwa siku ya kwanza mpaka ya 8 alikuwa hajaitwa jina, alikuwa hajatajwa jina. Lakini siku ya 8 ndio alikuwa sasa, kwa utaratibu wa Wayahudi, mtoto wa kiume alikuwa siku ile ya kutahiriwa anapelekwa hekaluni. Kwa hiyo alipopelekwa kule hekaluni, Biblia sasa, hebu naomba nisome mstari wa 22. Kisha zilipotimia siku za kutakaswa kwao kama ilivyo torati ya Musa, walikwenda naye Yerusalemu wamweke kwa Bwana kama ilivyoandikwa katika sheria ya Bwana, kila mtoto mwanaume aliyekifungua mimba ya mamaye na aitwe mtakatifu kwa Bwana. Wakatoe na sadaka kama ilivyonenwa katika sheria ya Bwana, huwa wawili na maakida wa njiwa wawili. Na tazama, pale Yerusalemu palikuwa pana mtu jina lake Simeoni, naye ni mtu mwenye haki mcha Mungu, akitarajia faraja ya Israeli, na Roho Mtakatifu alikuwa juu yake. Naye alikuwa ameonywa na Roho Mtakatifu ya kwamba hataona mauti kabla ya kumwona Kristo Bwana. Basi akaja hekaluni ameongozwa na Roho. Na wale wazazi walipomleta mtoto Yesu ndani ili wamfanyie kama ilivyo desturi ya sheria, yeye mwenyewe alimpokea mkononi mwake, akamshukuru Mungu akisema, sasa Bwana, wamruhusu mtumishi wako kwa amani kama ulivyosema, kwa kuwa macho yangu yameuona wokovu wako uliouweka tayari machoni pa watu wote, nuru ya kuwa mwangaza wa mataifa na kuwa utukufu wa watu wako Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hicho kilichotikisa kalenda, kilichosababisha mpaka kalenda ya Kiyahudi ibadilike ni nini? Siku ya 8 alipoitwa jina Yesu. Ukumbuke jina Yesu, Yesu kwenye kitabu cha Yohana ile sura ya 17 kuanzia mstari wa 6. Yesu, haya ni maombi ya Yesu, anaomba akiwa anamaanisha amemaliza kazi. Sasa Yesu anasema, jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu, walikuwa wako ukanipa mimi, na neno lako wamelishika. Sasa wamejua ya kuwa yote ulionipa yanatoka kwako.
Kwa kuwa maneno ulionipa nimewapa wao, nao wameyapokea, wakajua hakika ya kuwa nalitoka kwako, wakasadiki na ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Mimi nawaombea hao, siuombei ulimwengu, bali hao ulionipa, kwa kuwa hao ni wako. Na wote walio wangu ni wako, na walio wako ni wangu, nami nimetukuzwa ndani yao. Mstari wa 11. Wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa uwalinde hawa, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo. Nilipokuwa pamoja nao mimi niliwalinda kwa jina lako ulilonipa, nikawatunza, wala hapana mmojawapo wao aliyepotea, ila yule mwana wa upotevu, ili andiko litimie. Unaona, jina Yesu ni jina la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu mwenyewe anamwambia Mungu, hili jina ni la kwako, wewe ndio ulinipa mimi. Anasema kwa hilo jina, anasema jina hilo nimewadhihirishia, na anasema walinde kwa hilo jina lako ulilonipa. Na anasema mimi nilipokuwepo niliwalinda kwa jina hilo. Kwa hiyo unaona jina Yesu ni jina la Mungu. Lilipotajwa lile jina la Mungu, alipoitwa Yesu siku ya 8, dunia ndo, kwa mujibu wa Herode kwenye epistles yake akiwa anaituma kwa Pilato, anasema dunia yote ilibadilisha majira, dunia ilibadilisha misimu, ilibadilisha nyakati. Anasema kwa kiwango Israeli tumeitunza ile tarehe, tukisema ndiyo tarehe ya mwanzo wa kalenda mpya, mwanzo wa majira mapya. Mungu ameamua kutuanzishia majira mapya. Haleluya! Aha. Kwa nini anaamini Mungu ameamua kuanzisha majira mapya? Ni kwa sababu jina lile lilipotajwa duniani, huyu mtoto alipoitwa jina lake Yesu, jina hilo halikuwa la mtoto, lilikuwa la Mungu. Kwa Mungu alipotajwa kuwa duniani, alipoitwa kwa jina lake duniani, wao Wayahudi wakasema, wakaamini majira yote yamebadilika. Kwa hiyo tuanze hapo sasa. Siku ya nane, kama majira ndiyo yalianzia hapo, na kama kalenda ile kule hawa watawala walikuwa wanaongozwa na kalenda ya Kiyahudi, kwa sababu hii kalenda ya Kiyahudi walitoka nayo Misri. Takapoongelea kalenda, kuna swali ambalo talijibu kesho linalohusiana na kwa nini Yesu anaonekana Mariamu alipata ujauzito mwezi wa 6 na azaliwe mwezi wa 12. Hilo talijadili kwa ubora sana nitakapokuwa naongelea kalenda kesho. Lakini leo nataka kuambia sasa, kama kalenda inaanza tarehe 1, kama siku zilianza tarehe 1 na ambayo ndio ilikuwa siku ya 8 na Yesu ndio alitajwa duniani, hebu tuhesabu. Kama tarehe 1 ni siku ya 8, maana yake tarehe 31 ni siku ya 7, tarehe 30 ni siku ya 6, tarehe 29 ni siku ya 5, tarehe 28 siku ya ngapi? Ya 4, tarehe 26, 27 ya 3, 26 ya pili, 25 ya kwanza. Kwa hiyo kama tarehe 8 siku ya tarehe 1 ndo siku lilipotajwa jina, ndo siku dunia ilitikisika. Hizi hesabu ukirudi huku unakuja kugundua ili uipate siku ya 8, manake ukirudi unakuja kuikuta ni tarehe 25 mwezi wa 12. Haleluya. Kwa hiyo sikukuu hii ya Christmas ni halali. Usidanganyike kwamba ilikuwa eti ni sikukuu ya kipagani. Wanachanganya watu, wanaongelea, nitakuja kuongelea hapa juu ya sikukuu ya Tamuzi, mtoto wa Nimrod na Semiramis, ambayo haikuwa inasherekewa tarehe 25 mwezi wa 12. Wanachanganya na ilikuwapo na sherehe nyingine ya Kikatoliki Sherehe ya Mtakatifu Joakimu na Anna. Huyo Ana mke wa Joakimu kiarisi ndio wazazi wa Mariamu mama yake Yesu. Tutakuja kuwaongelea. Ilikuwepo na sherehe hiyo, ilikuwepo sherehe ya mtoto akiwa amepakatwa, na yenyewe haikuwa ya tarehe 25 mwezi wa 12. Sherehe iliyokuwa inasherekewa Uyahudini ni tarehe 25 mwezi wa 12, sherehe ya Yehoyakini mfalme wa Yuda, siku ambayo huyo mfalme wa Yuda alitolewa gerezani na kuketishwa kwenye kiti chake cha enzi. Hiyo ndio sherehe ambayo mamajusi waliipata. Hiyo ndio sherehe ambayo waliikuta inasherekewa. Ndio maana wakasema, yuko wapi aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Na sisi tumekuja. Kwa nini? Waliikuta Israeli ipo kwenye sherehe ya kusherekea uhuru wa Yuda, uhuru wa kuabudu tena. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, Krismasi ni halali, ni sherehe halali ya Kikristo yenye ushahidi wa kibibilia kama nilivyokuwasilishia. Ninaamini sasa umeelewa. Ninaamini sasa utasherekea Krismasi bila mashaka. Utasherekea Krismasi bila hoja za mtaani. Maandiko yamekuthibitishia hayo. Mungu akubariki sana. Ninaamini mwaka huu utasherekea Krismasi ukiwa na furaha kubwa, ukiwa umeelewa sana, katika jina la Yesu. Shalom.